Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ujio wa mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unamkubali kwanza Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba, hebu nenda sehemu ya kulike katika video, like video, kisha nenda sehemu ya comment, tuambie kwa upande wako mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C the Magician midfielder, je, ana uwezo wa kupata namba katika kikosi hiki cha Simba? Je, kuna mchezaji ambaye anaweza kumweka benchi mchezaji huyu Chama? Nenda sehemu ya comment, kisha comment hapo umuhimu wa Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha kuinasa sahihi ya kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia Clatous Chama ambaye alicheza kwa misimu mitatu ndani ya kikosi cha Simba na kuwa na mafanikio makubwa sana. Ikumbuke wakati Chama anacheza Simba, ndiyo Simba ambayo iliweza kusumbua katika mashindano makubwa ya kimataifa, yani klabu bingwa barani Afrika. Katika misimu miwili tofauti Simba iliweza kufika mpaka hatua ya robo fainali, na Chama alikuwa muhimili mkubwa sana wa klabu ya soka Simba katika kutengeneza safu zile za ushambuliaji, magoli, kila kitu. Chama basi yeye ndiye alikuwa akihusika. Mara baada ya kufanya vizuri, Simba wakaweza kumuuza katika kikosi cha RS Berkane kilichopo nchini Morocco. Lakini siku ya leo kikosi cha RS Berkane kimeanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya ligi kuu nchini Morocco, lakini mchezaji Clatous Chota Chama hajaweza kuonekana. Ukimwangalia Tuisila Kisinda ameweza kuonekana sehemu ya kikosi cha RS Berkane, hii ikionyesha kwamba mchezaji Clatous Chama tayari ameshaachana na kikosi cha RS Berkane na kwa sasa ni mali halali ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi cha Simba. Ukiangalia kwa sasa Simba ina mafundi wengi, ina Peter Banda, ina Pape, ina Bernard Morrison, imekosa mtu ambaye atakuwa akipiga zile pasi za mwisho. Usi mwingine ni Chama ambaye anarejea ndani ya kikosi cha Simba, na uongozi wa Simba umeweza kumpa taarifa kocha mkuu anaofahamika kwa jina Pablo Franco Martin nafasi ya Chama kimataifa, basi nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Duncan Nyoni, ambapo Duncan Nyoni aliweza kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi cha Simba ili kutokana na kushindwa kumshawishi kocha Pablo Franco Martin, na nafasi yake hiyo ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia Duncan Nyoni Malawi imechukuliwa na mchezaji Clatous Chota Chama. Sasa swali linakuja kurejea ndani ya kikosi cha Simba mchezaji Clatous Chama, basi ifahamike Chama ni mchezaji ambaye anapenda kupendelea kuvaa jezi namba 17, na ifahamike kwa sasa jezi hiyo namba 17 inavaliwa na mchezaji wa Kisenegal ambaye kwa sasa amekuwa ni tishio sana ndani ya kikosi cha Simba, Pape Ousmane Sakho. Sasa taarifa za ndani ni kwamba tayari uongozi wa Simba umeweza kukaa kikao kwa ajili ya kumpatia mchezaji Pape Ousmane Sakho jezi namba 10. Ikumbuke jezi namba 10 ndani ya kikosi cha Simba ilikuwa ikivaliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu kwa sasa ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo jezi namba 10 kwa sasa itavaliwa na mchezaji Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegal. Hata katika klabu ya Stade Malien iliyopo nchini kule Senegal ambapo mchezaji huyo alikuwa akichezea alikuwa akivaa jezi namba 10. Kwa hiyo kwa sasa Pape Ousmane Sakho kwa heshima yake na kiwango ambacho ameweza kukionyesha atarejeshewa jezi namba 10 ndani ya kikosi cha Simba, na hii ikionyesha kwamba mchezaji Clatous Chama ataachiwa jezi yake namba 17 ambayo mpaka sasa tunavyoongea katika timu ya taifa ya Zambia anavaa namba 17. Katika timu ya RS Berkane alikuwa akivaa jezi namba 17. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye anapendelea kuvaa sana jezi namba 17. Ukiangalia kwa mchezaji Pascal Wawa tayari ameshaweza kumkaribisha mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wamepanga kumtangaza Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka tarehe 14 ama tarehe 15 kabla ya dirisha la usajili wa dirisha dogo kufungwa. Kwa hiyo kurejea kwa Chama ndani ya kikosi cha Simba umeweza kurudisha matumaini makubwa kwa Simba kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu ukiangalia Simba sasa imekuwa tishio kwa jinsi ambavyo inacheza kwa kasi. Sasa hapa Pale picha mbele, yani namba 7 unamweka mchezaji Pape Ousmane Sakho, alafu namba 10 anakuwa Chama, namba 11 huku anakuwa mchezaji Bernard Morrison, ama namba 11 anacheza Peter Banda. Hakika Simba itakuwa tishio zaidi kwa sababu pengo la Miquissone limeshazibwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku wachezaji wengine kama Bernard Morrison akiendelea kuonyesha makali yake. E bwana, ndiyo taarifa ambazo tumeweza kuletea kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kumkabidhi jezi namba 17 Chama na yeye kupewa jezi namba 10. E bwana, kama umeweza kutufuatilia ni mdau wa Simba, tuambie kwa upande wako kurejea kwa Chama ndani ya kikosi cha Simba, taarifa hizo umeweza kuzipokea vipi? Kama mwana Msimbazi, onyesha furaha yako, nenda sehemu ya komenti, tuambie kwa upande wako unamkubali Chama kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.